Hii. Ndugu yangu, usiombe ukaenda ofisi yoyote ya umma ukakutana na mbibi amejifunga kilemba namna hii. Muda wote pale mapokezi pale reception yuko busy. Anaperuzi document, anaperuzi mafaili, apenda ikiwa bila kazi. Kichwani amesuka minyoosho kwa sababu kuna mvi, hawezi kuweka rasta wala mawigi, hakuna. Yeye amesuka minyoosho. Alafu ana hela kibao hivi. Utafika pale utajielezea wewe ni nani, unatokea wapi, umekuja kufanya nini, anakusikiliza kama hakuoni vile. Ukishamaliza hivi umesema unatokea wapi, jua yote uliyoeleza hajaelewa chochote, rudia upya. Alafu unakutaka unajua kila kitu kwenye kampuni. Yaani unamuuliza document ya mwaka 1995 iliyokuwa inaonyesha maingizo ya kampuni kutoka China kuja kwenye kampuni yetu ilikuwa wapi? Unasikia angalia floor namba 4, row namba 3. Ukisimama tu kwenda kuangalia unasikia hivi wewe ni mtoto wa mzee Jose? Eh, ni baba yangu. Pandisha hiyo suruali, baba yako hakuwa hivyo. Alafu unakutaga ni wakatili kwenye kampuni je itokee semina ya usimamizi wa uchaguzi umnyime kipengele. Mtashikana tai mpaka kukatana mitama ya shingo. Yaani kwanza kipengele kinaanza wale wote wafanyakazi waliokuwa wanafanya nao kazi wote hawapo, wengine washastaafu, wengine washapoteza. Bwana ametoa, Bwana ametoa, ameshaaga dunia. Yaani kipengele kinaanza, mkurugenzi wa kampuni alimkuta. Alafu unakutaga wana mali nyingi hivi, magari, mashamba, majumba. Alafu unakutaga na kandevu kamoja hapa kakuonyesha kwamba ni katili. Si mume wake hayupo, mume wake alikufa akamwachia mashamba, akamwachia magari, akamwachia majumba. Vyote akamwachia magari, ma taxi base, ma Prado, ma V8 akamwachia. Hey, yeye amekaa pale mezani tap na kandevu kake kamoja kakudhihirisha kwamba yeye ni katili. Alimuua mume wake, mali zote anazimiliki yeye. Alafu anaga kipengele lile jumba aliyomwachia mume wake bado mpaka sasa hivi lipo, ingawa limeanza kuchakachaka kidogo. Kwa hiyo anachokisubiri ni asubiri amepata pension, anasubiri apate pension ili kusudi apake white skim wall putty kutoka Magic Builders International. Lakini pia huku kwenye paa amnaga vile vikenki hamna, ameweka white gypsum, magic gypsum board ndo alizoziweka. Saa 2 kamili ashakaa kwenye sofa, kawa pembeni na karanga pembeni, amekaa kwenye sofa anaangalia Bosi Mkorofi episode ya 5. So far so good, my ladies and my gentlemen, without wasting much time, Bosi Mkorofi episode 5 is out in YouTube. So far kama ulikuwa hujaangalia episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, niombe kwa hekima na busara iliyotukuka uende YouTube search Bosi Mkorofi, search kuanzia Bosi Mkorofi episode 1 mpaka Bosi Mkorofi episode 4 ili kusudi upate mwendelezo wa kile tunachokilenga kudeliver kwenye jamii, lakini pia okay, upate content thabiti ambayo kimsingi tumeplan ndani ya akili na vilindi vya fikra zetu ili kusudi upate lesson na message ambayo iko strong, very quality, very impressive in nature. Release where it is all the time. Mlikuwa nami Kajubi Tanzania ni Prince, ni content creation. Meet next time. Bye bye. Ciao.